Shogangu nyumbani. Hapa mjini bwana, hapa mjini kuhangaika, mjini kuchakalika. Ukilala na mambo yanalala. Hapa mjini, mtoto wa mjini lazima udange. Upo? Sijui unanielewa shoga yangu?
Nakuelewa udugu wangu. Kwanza tu kitendo cha kunikaribisha nyumbani kwako, ukanipokea, ukanikaribisha, ukapokea mabegi yangu yote ukaweka ndani mwako, siamini. Maanake watu wa Dar es Salaam ukiwapigia simu ukiwa mkoani, nakuja ndugu yangu, ukifika njiani anakuzimia simu. Wewe uogopi udugu wangu?
Tatizo ni watu wa mkoani mkijaga huku mjini mnakuja kutuchunguza. Mnakuja kutuchunguza, mkitoka tena mjini mkirudi vijijini huko ana godoro, si godoro kama ulimi, sijui kitu gani. Ndio maana si watu wa mjini hatuwakaribishagi watu vijijini.
Sasa
Mna vilomolomo sana, vidomodomo.
sio mimi PUNGASESE. Yaani kama ulishawahi kukaribisha watu wakakunanga, wakakusema vibaya, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu mimi unanijua matandu mpaka makoko udugu wangu. Sinaga mambo ya kuongea ongea ukaribu na watu sina. Sasa hivi ninavyokuambia ndugu yangu, swala la kudanga kwanza mimi sijazoea, ila nitajifunza.
Kama hivyo sawa. Hapo tutaenda sawa, mambo yatakwenda safi. Sijui unanielewa udugu wangu. Na mimi hapa kama unavyoona sina ushoga na mtu aina yoyote. Watu wa mjini wanafiki. Mimi mambo ya unafiki unafiki sio mambo yangu, sio shida zangu.
Hamna shida ndugu yangu. Kwa hiyo ehe, leo vipi tunakula nini? Maana ndo kumekucha.
Leo hapa mashikolo bure kisingenge.
Unavyoyapenda.
Unakuta kula kitu gani udugu wangu? Mashikolo bure kisingenge na kukaribisha mgeni.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
Yaani wali maharage leo.
Ah, potelea mbali bwana, mimi sinanijua sinaga dogo na kula chochote tu.
Sasa kwangu hakuna ugeni. Hakuna ugeni kabisa, majiko unajua alipo kakurupushane nayo upike.
Hata usijali shoga yangu, mwanamke hana ugeni.
Kila kitu kipo jikoni hapo. Mchele uko hapo, maharage yako hapo, ni wewe tu kupika.
Haya basi. Haya ndugu yangu, mwanamke hana ugeni. Mimi mwenyewe unanijua uvivu sina, sio majaliwa yangu. Ngoja nikaingie jikoni, lakini ndugu yangu kama ulivyoniona, nimekuja nguo zangu ndo hizo mbili, sina hata losheni ya kupaka. Na mimi ning'ae ng'ae, basi unipe hata losheni unipunguzie.
Mimi mambo hapa kwangu hakuna shoga yangu. Tafuta bwana akuhudumie, tafuta bwana akununulie hivyo vitu. Mimi mambo ya kushare shoga yangu sitaki. Sijui upake losheni yangu, uvae vijora vyangu tuanza kunukisha na majasho tena jasho lako la uchungu, jasho la kibondege. Aka sitaki shoga yangu. Tafuta bwana akununulie na wewe uanze kupendeza. Mjini hapa mambo kuchakalika, mambo kuhangaika.
Haya bwana, ngoja mimi nikapike ndugu yangu. Haya.
Majiko yote hapo nimekuandalia. Sawa?
Ah, napima vikombe vingapi vya mchele?
Vitatu mpaka jioni ile.
Ah, monile mpaka jioni.
Monile mpaka jioni ile udugu wangu. Kufanya upike, tukimaliza kupika mambo kwenda kudanga mjini hapa kuchakalika. Ukishangaa shangaa shoga yangu utapao hapo, utapauka peke yako. Mambo kuanza kuanzimana vijuu vijora sio kwa kuanzimana losheni aka mwenzangu mimi sitaki mambo kushare share. Kuanza tena kushare vijasho vyako, jasho lako kwa kibundege aka. Yaani huyu kitoto kamaliza kupika tu kaondoka, na tangu aondoke toka zamia huko. Sijui hata kaenda wapi Arabi Toba. Kashaanza zululu zululu. Au sio utakuwa kalipata danga huko? Maana nishampokea hapa na nishamuelekeza hapa mjini kuchakalika, ukilala na mambo yanalala.
Funga kama sese.
Ulienda wapi shoga yangu jamani?
Ndugu yangu mjini. PUNGASESE unaniuliza tena nilikuwa wapi hapa mjini? Hivi ninavyokuambia unamjua Alasi muuza duka?
Lasi si huyu Wesu huyu.
Wesulasi. Hivi ninavyokuambia kaniona tu, nilikuona kwa PUNGASESE, nimekupenda, na anauza vipodozi vya kila aina. Amenipaka mpako aka. Ngoja nikufungulie usikie.
Shoga yangu ushaanza kujiongeza tena? Hilo hii mbona sijui hii shoga yangu?
Hii vitu vya classic ya mahali ya juu.
Inaonekana inakwangua shoga yangu, inadabua, unakuwa Mwarabu soon.
Ah! Nitakuwa Mwarabu mpaka nitakuwa Mwarabu tena. Hivi ninavyokuambia ana mbambamba, ananipenda hatari. Wewe uniambia hutaki kushare vitu vyako, losheni nini?
Mimi hapo nimependa. Hayo ndio mambo nayapenda, ndio mambo nayataka shoga yangu. Hapo kukaa kwangu ujue kujiongeza. Mambo ni kudanga.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Hivi ninavyokuambia jioni kaniambia tukaonane, anataka kunipa hela.
Mambo ya kutinduana tena leo leo.
Eh, tunajua zege ilali kilala inaganda.
Hakuna cha bure mjini hapa. Lazima utinduliwe ndio upewe kitu. Hamna kula bure bure vitu vya watu hapa mjini.
Ule msemo wako kutunduliwa monile paka jionile.
Kutinduliwa monile mpaka jioni ile shoga yangu. Jiandae tu.
Haya bwana, ngoja nikajiandae mie.
Haya udugu wangu.
Maana asema rasi mwenyewe amejaajaa yule.
Hongera. Umeweza shogangu bila vita. Yaani ushapata tena bwana kukuonga.
Ah, sema ah, ngoja kwanza niende sasa hivi, ngoja niweke kopo tu niende.
Haya udugu wangu. Yaani kaja juzi tu hapa kashaanza kuongwa tena na vilosheni. Kiukweli mimi sijapenda. Hii sijapenda. Mimi nina kiroho cha kozo, yaani sipendi mtu apate. Nitamfanyia eka eka nakwambia mbona huyo bwana mwenyewe ataachana naye. Huyo bwana atamuacha, atampiga kikono na hilosheni hii nitajua cha kufanya. Sawa. Shajua. Sasa kiroho changu moto kiroho wala shida. Losheni nishai mimi na yote. Yaani hapa nakwambia kiroho changu safi.
Vipi? Ngoja nimtilie mchanga mtoto wa juzi tu kaja juzi tu wa mjini anataka kunizidi kete. Kivipi wewe? Mimi nina kiroho cha kozo, sipendi mtu apate. Namtilia michanga. Kaja juzi tu nakwambia hapa tena hapa anaanza kuomba losheni kivipi? Kivipi yani? Namtilia michanga. Ehe, sasa hapa kiroho changu Montribu, kiroho wala shida. Ataipata presha ya shamba. Hakuna cha kuwa Mwarabu hapa, hakuna cha kuwa Mpemba, wala hakuna cha kuwa Mnyakyusa hapa. Ni mwendo wa kupauka tu hapa. Watachunda nakwambia atakuwa mweusi kama ukuta wa jiko.
PUNGASESE.
Udugu wangu mwenyewe.
Mambo ya iPhone.
Umeongwa tena na iPhone.
Si unajua tena.
Shoga yangu umeweza bila vita.
PUNGASESE.
iPhone. Niambie shoga yangu vipi?
Ili sikopo la losheni yangu.
Kopo lotion yako hiyo. Na isi mwenyewe naificha. Excuse tu kashango kaongwa tena na iPhone. Wewe hawezi kunizidi nyota mtoto mdogo huyu.
PUNGASESE. Losheni yangu hamna, ina maana ndio hii.
Si lotion yako hiyo, unauliza nini tena wewe?
PUNGASESE. Hamna losheni, losheni yangu ndio hii. Sasa nani kati ya mchanga?
Sasa tena unauliza mimi najuaje sasa jamani?
Ah, PUNGASESE jamani.
Najuaje?
Sasa humu ndani tunakaa wawili tu.
Kwa kama tunakaa wawili, kwa hiyo ndio kuniambia mimi ndo nimetia mchanga. Wewe usinichanganye kabisa, usinichanganye wewe kijakazi kelula.
Au kwa sababu nakaa kwako PUNGASESE.
Kwa wewe unaona mimi naweza nikatia mchanga au kweli?
Basi PUNGASESE. Fanya hivi. Mimi yule bwana wangu ana duka la losheni. Ngoja nimpigie simu anipe losheni. PUNGASESE. Simu yangu iko wapi?
Vipi jamani?
Simu yangu iPhone mpya.
Simu yako? Wewe umechanganyikiwa, simu yako nayo mimi au simu si yako unaniuliza mimi vipi? Jamani huyu vipi huyu? Mbona wewe wahovyo?
Yaani si nimeingia ndani hapa nimeacha iPhone yangu.
Muone masikio yake yalivyorudi nyuma, utasema Saidi Mila za Isuzu. Wewe unauliza mimi simu yako, wewe mimi ndo mimi nakaa na simu yako.
Ah, ngoja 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 PUNGASESE, ngoja.
Alafu utaondoka hapa nyumbani kwangu.
Ah, subiri subiri kwanza PUNGASESE. Mimi kuondoka hapa sio shida. Losheni yangu hiyo umemwaga kopo umetia mchanga. Nimeingia ndani ya iPhone yangu umeichukua umeificha. Kwani nyie watu wa mjini kama humtaki mtu aje kwako bora umwambie tu bwana sitaki uje kwangu Dar es Salaam kuliko kumfanyia visa. Kwa nini unafanya visa kama hivyo?
Kwa mimi mwizi, mimi nimekuibia.
Aso mwizi bwana, nipe mimi losheni, so, nipe tu simu yangu, losheni sina shida nayo.
Wewe unavyoona shepu ya kuiba simu? Unavyoona shepu ya kuiba simu? Mimi nimekuja mjini hapa umenikuta. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usijifanye mjuaji unajua sana. Wewe unavyoona shepu ya kuiba simu hii?
Kwa hapo PUNGASESE subiri. PUNGASESE mimi nataka simu yangu.
Unataka simu, mimi ndo nimekuibia simu?
Nataka simu yangu PUNGASESE.
Wewe usinichanganye bwana hapa.
PUNGASESE.
Ngoja nikupe kidagaa, ngoja nikupe kidagaa.
PUNGASESE.
Ngoja nimpe kidagaa huyu. Majirani, ngoja nimpe kidagaa huyu.